Allow you. This we will not allow. Na naweza kutuma polisi wakuchukue saa hizi.
Hey, you see guys, nakwambia Moses Masika Wetangula ameona moto na macho yake mwenyewe. Yani up to now Moses Masika Wetangula, Speaker of the National Assembly, bado alikuwa analala. Yani hakuwa anajua kwamba watu wa Western Region wamemtoka, wana rally behind George Natembeya, governor wa Trans Nzoia. Even yacha Western, Bungoma County peke yake imeamua kutoka Moses Masika Wetangula. Hakuwa anajua, leo ndio amejionea sasa. And that's why kwa hii video naomba ulilaikie ili fikie watu wengi. Unajua ukilike video itafikia watu wengi kabisa, wakuje kutambua sasa hawa watu wa William Ruto wame lose control na wameachwa kwa mataa. Na hii kitu inaitwa one term iko countrywide, sio region, sio county, iko countrywide. Ensure umelike tafadhali, na wale wageni wote ensure mnajiunga na sisi kwa kubonyeza alama ya subscription ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Asanteni sana kuendelea kusupport hii platform. Without you ningekuwa nimezimika completely. Now guys, pale Webuye, Bungoma County, last week but one kulikuwa na accident ilifanyika upande wa Webuye West. Hiyo transi ilikuwa inatokea upande wa Kitale, ikawa inapita na watu 16, ikamalizia hapo maisha yao. Sasa hawa watu 16 leo walikuwa wanafanyiwa mass requiem, ibada ya mwisho, ndiposa wapendwa wao waweze kuwachukua na kwenda kuwazika. Sasa Moses Masika Wetangula wameattend hiyo burial ceremony. Don't forget Didmus Barasa alikuwa pale, viongozi wengi tu wa serikali walikuwa pale, na viongozi wengi wa upinzani pia walikuwa pale, na viongozi wa Bungoma County pia walikuwa pale. Sasa usisahau Didmus Barasa anatafuta ugavana seat in Bungoma. Then brother yake Moses Masika Wetangula pia anatafuta governor seat in Bungoma County, Tim Wanyonyi. Sasa guess what? Wakati Moses Masika Wetangula alienda kuzungumza kama Speaker of the National Assembly, nakwambia kitu inaitwa one term ilianza kuimbwa pale. Na sasa yeye kwa ujinga yake alijaribu kuspot mtu mmoja, na ikawa unajua hii mambo nilikuwa nakwambia pale nyuma kwamba hii wakati unaelekea itafika mahali utakuwa unaulizwa wewe ni wa two term ama one term. Ukisema two term unaachwa, ukisema one term wanapita na wewe. Sasa ndio hii tumeelekea. Kama Moses Masika Wetangula ameambiwa one term, hiyo kitu imemkwaza zaidi, akaamua, alikuwa anajaribu kutaka kucall police officers wakuje kuarrest huyu kijana ambaye alikuwa anaimba one term na wengine huku wanaimba Didmus Barasa. Sasa nakwambia mambo yamechemuka. Hawa ni sycophants wa William Ruto, wanaona fireworks. Kama wanaona fireworks, then William Ruto pia anaona fireworks. Angalia mambo.
Mimi kama kiongozi wenu nataka kuambia wewe, ukitaka kupiga kelele, simama barabarani upigie magari kelele. We will not allow you, whoever you are, wherever you come from, whatever you do, to come to a funeral and conduct yourself in the presence of bereaved families. This we will not allow. Wale vijana hawajui nani amekufa, hawajui hizi familia. Governor, we must instill discipline in our community. Our MPs, we must instill discipline in our community. Ewe ne wichana ne masikano oyokela. Ewe somanyile luli wengene nefwe bakali. We will not allow this. And I want to speak very strongly on this. Baba Askofu, muombee watoto wetu. Kama wewe ni mwanasiasa ukitembea na vijana, hata nikiwa mimi, waambie when we get to a funeral, keep your cool, you'll sing for me when we are done. Then they will do that for you. Huyo kijana mwenye kofia ya military, nimekuona na naweza kutuma polisi wakuchukue saa hizi.
Watu wamechoka bwana. Unajua sasa hata kama wewe ni Speaker of the National Assembly unataka kuheshimiwa. Sasa kila mtu ako na right ya kusema two term ama one term. Hata kwa mazishi yoyote utapata William Ruto anasema two term. Utapata sycophants wake wanasema two term. Hata sisi tuko na right ya kusema one term. Juzi nilikuwa nasikia Murkomen akisema sasa ukipatikana umesema one term then unafungwa maisha ama unalipishwa mamilioni ya pesa. Hiyo ni ujinga bwana. Kila mtu ako na freedom ya kusema chenye anaweza sema as long as katiba ilipitisha. Unaona guys, yakaendelea. Sikiza.
You don't know the pain of somebody losing six members of his family. You don't know the pain of this young girl who spoke here losing her husband. You don't know the pain of all these people, what is going on in their homes, in their minds. Hata kama wewe unanipenda mimi Papa wa Roma, nitakasirika kama unakuja kwa matanga kama hii kuimba jina yangu. Lazima tuwajibike kama jamii, lazima tuwajibike. Tumekuja hapa kwa majonzi na tumekuja hapa kwa sababu tuna roho ya utu, roho ya kufikiria wengine ambao wameathirika. Lazima tukuje tuwasaidie. Hawa makasisi, mabishop wetu wameacha kazi zao kuja hapa kutuombea. Hawa viongozi wetu wameacha kazi zingine kuja hapa kutuombea na kuzungumza na sisi. Nataka kuwaomba vijana wetu. It is very good to be politically active and alert. It is very dangerous to misbehave in a public place. Kwa sababu huyo kijana mwenye kofia ya military, nimekuona na anaweza kutuma polisi wakuchukue saa hizi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Bandu befwe, khokhusia abana befwe bubi. Khokhusia abana befwe bubi. Sonyala wachema sikata somanyile ofwile tawe. Ne wanja khukhola senya meno, hapana. Mimi kama kiongozi wenu nataka kuambia wewe, ukitaka kupiga kelele, simama barabarani upigie magari kelele. We will not allow you, whoever you are, wherever you come from, whatever you do, to come to a funeral and misconduct yourself in the presence of bereaved families. This we will not allow. Wale vijana hawajui nani amekufa, hawajui hizi familia. Governor, we must instill discipline in our community. Our MPs, we must instill discipline in our community. Ewe ne wichana ne masikano oyokela. Ewe somanyile luli wengene nefwe bakali. We will not allow this. And I want to speak very strongly on this. Baba Askofu, muombee watoto wetu. Kama wewe ni mwanasiasa ukitembea na vijana, hata nikiwa mimi, waambie, when we get to a funeral, keep your cool, you'll sing for me when we are done. Then they will do that for you. Tunataka kumaliza hii maombi kwa kuwaomba ndugu zetu wa Bungoma. Hii ni matanga, hatutaki kuongea maneno mingi ya maendeleo, lakini mnajua hawa wabunge wamepitisha sheria katika bunge, National Infrastructure Fund Act, ambayo sasa ina unlock pesa Hii barabara imeanzia Rironi, inakuja lane tatu upande huu, lane tatu upande ule mpaka Malaba. Reli imeanzia kule Naivasha, inakuja Kisumu, ikujie Bungoma upande wa Bumula mpaka Malaba. Hii reli yetu ya zamani tayari tumepitisha sheria kuirevive ili ifanye kazi vile ilikuwa inafanya zamani. Wednesday nimekuwa hapa katika hoteli ya Mama County. Ukienda huko kuna wazungu na watu ya KenGen wanafanya utafiti ya kujenga kiwanda cha stima, power plant worth $70 million. Hatujawahi kuwa na investment kama hiyo hapa Bungoma. Inawekwa pale katika Mwikhupo to stabilize our grid in Western region. Na hiyo ikimalizika, tumewaambia watajenga the power station ya kusambaza power hapa hapa Webuye, na hiyo inaleta kazi kwa vijana na mambo mengine. Pia mnajua rais ako kwa region hii, na tulipitisha kule bungeni na gavana akaambiwa afanye kazi yake hapa chini. Tunajenga hospitali kama MTRH Eldoret pale Sichei, shilingi bilioni 8 kutoka African Development Bank. Tayari tumemaliza kila kitu. Rais anakuja safari hii, next time akija within 2 months anakuja kulay foundation stone. Ili hii shida tuliko nayo, upungufu tunao katika Webuye au katika hospitali yetu ya Bungoma au ya Kimilili, we are going to have an MTRH replica here in Bungoma. Pia Mheshimiwa Gavana, nimeongea na rais leo asubuhi na nimemwambia lazima tuinue hii hospitali ya Webuye. Wewe fanya ile umeahidi, mimi nitafanya na rais ili ya kuinua hata zaidi. Tuwe na trauma center, tuwe na facility ya emergency, tuwe na facility ya ICU, tuwe na vitanda ya kutosha ili tushughulikie watu wetu, kwa sababu matibabu kikatiba kipengee cha 43 is a human right and everybody is entitled to it. Na tutahakikisha kila kitu inafanyika. Hapa Bungoma, mnajua tulipopiga kura iliyopita tulikuwa na shule mbili tu za national. Sasa tuko na sita national schools: Kamusinga, Lugulu, Kibabii, Cardinal Otunga na St. Cecilia Misikhu hiyo na tunaongeza, Kamusinga Girls tunaongeza. Tulikuwa na polytechnic hata moja hatukuwa nayo, sasa tuko na Sang'alo, tuko na Kisiwa. Rais ameahidi kuinua Matili piwe iwe National Polytechnic. Na maendeleo mingi inakuja. Ile tunawaomba tu tushirikiane, tuungane, tufanye kazi na serikali. Rais anatoka tu hapa juu, Turbo ni jirani yetu, hata ikiwa imeshindikana namna gani, hawezi kusahau majirani zake. Tumsupport, and by supporting us and him we are making things easier for us. Hata wale wenzetu wanazungumza siasa ya upinzani watakuja kugundua kwamba wengi wakuje kule tuliko. When we are together, our chances of getting what we want become easier and better. Sitaki kusema nizidi hapo. Mababa askofu, tunawashukuru, tunawaomba kwa sababu miili ni mingi, mgawane, mtume hata mapastors wenu waende katika